Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari za leo? Hapo kidogo mmekuwa kama mna wasiwasi. Mmeamka vyema leo? Mungu ni mwema. Niruhusu nikwambie heri ya mwaka mpya. Asante sana. Namshukuru Mungu kwa wema wake na kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Salamu nyingi kutoka kwa Neema na watoto. Neema anahitaji maombi katika masomo yake anayoyafanya. Leo tuna kichwa cha somo. Nimepata changamoto sana kutafsiri Kiswahili. Unajua Kiswahili kina maneno machache. Kiingereza tumeita title ya leo Forceful Advancing. Sasa kwenye Kiswahili ikawa changamoto, ukitafsiri inakuambia maneno mengi kidogo, lakini nimejitahidi kuweka katika kuteka ufalme kwa nguvu. Kuteka ufalme kwa nguvu. Nitaelezea kwa nini kuteka ufalme kwa nguvu. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo. Nitagusia kidogo maandiko machache ambayo tulimaliza nayo mwaka, lakini tutaendelea kwa yale maandiko ya siku hii ya leo. Mwanzo 1 mlango huo wa kwanza, mstari ni wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mstari wa tatu, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Tunaanza Mwanzo mlango wa kwanza. Tunaona Mungu anapoiumba dunia. Tafsiri nyingine anatuambia dunia ilikuwa imeharibika. Hapa inasema ilikuwa haina umbo na ilikuwa tupu, kulikuwa na giza. And then inasema naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Nitaishia hapo kwa sasa, alafu twende kwenye Yohana 15 mlango wa 15, Injili ya Yohana mstari wa 4 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Tafsiri ya Kiingereza inatuambia ombeni lolote mnalotamani nanyi mtatendewa. Kuna movie moja maarufu sana ya zamani kidogo inaitwa The Godfathers. Wangapi sijui mmeiona? Najua kuna wengine hizo kuangalia wanasema ni dhambi, kuna wengine wanaangalia. Now kuna sentensi moja maarufu sana kwenye ile movie. Huyu mtu anaitwa Don Corleone anasema hivi, nitaisema kwa Kiingereza, nitajaribu kutafsiri kwenye Kiswahili. Anasema, I will give you an offer you cannot refuse. Kwa context ya ile film, maana yake ilikuwa ni kwamba nitakupatia ofa nzuri sana na hautaikataa. Ni maana literally ya hilo neno. Lakini wao walikuwa na maana hii: nitakupatia ofa na hauna uchaguzi, itabidi uikubali. Now, Yohana 15, Mungu anatupatia zawadi au anatupatia ofa. Anasema kaeni ndani yangu, alafu na mimi nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani yangu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Tumepewa uhusiano kati ya sisi na Kristo kwenye huu mstari. Tawi na mti ni kitu kimoja. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Nao maneno yangu kukaa au maneno ya Kristo kukaa ndani yetu ni zaidi ya mistari ile ambayo tulikuwa tukiishika kwa kichwa tukiwa Sunday school, au ni zaidi ya ile mistari ambayo tumeimemorize sasa hivi. Maana yake ni neno la Kristo kukaa ndani ya ufahamu wetu continuously. Maana yake ni process yetu ya kufikiri, ni process yetu ya kupanga, na ni process yetu ya kuishi. Yaani neno la Mungu linakuwa sehemu ya mawazo yetu, na sio sehemu tu ya mawazo yetu, linakuwa sehemu ya matamshi yetu. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yakikaa ndani yenu, then ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ili andiko liko confusing kwa baadhi ya watu kwamba kwa nini ninaomba na sitendewe, na limesema ombeni lolote mtakalo. Lakini sasa kabla hajasema ombeni lolote mtakalo, kuna kigezo hapa na masharti lazima kizingatiwe, ambacho ni neno la Mungu kukaa ndani yetu. Now, neno analolisema ndilo tumelisoma katika Mwanzo. Mwanzo neno la Mungu linaanza kutuonyesha kabisa mistari mitatu ya kwanza. Mungu anaumba dunia, dunia bado inaonekana katika hali mbaya na hali mbovu na hali isiyo na umbo. And then neno la Mungu linasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Roho ya Mungu ilikuwa juu ya ile hali ya kutokuwa na umbo, katika ile hali ya giza. Yaani Roho ya Mungu ilikuwa imetulia kimya kabisa. Mara nyingine katika maisha yetu tunaishi kama dunia ilivyokuwa Mwanzo mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kila kitu katika maisha yetu kiko kombo, lakini Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Kila kitu katika maisha yetu kinaenda kushoto, lakini Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Tunapigika kiroho, tunapigika kimaisha, tunapigika kiakili, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Kimya, ametulia, anasubiri. Mwambie mwenzako anasubiri nini? Anasubiri utamke. Utamke kile unachohitaji kutoka kwa Mungu. Manake Mungu sasa anasema, na Mungu alikuwa anatuonyesha sisi. Si kwamba Mungu alishindwa kuumba mstari wa pili. Alikuwa anatuonyesha kwamba ili Mungu yeye afanye kazi inabidi wewe useme kitu kuhusiana na situation yako. Kwa hiyo anaposema na maneno yangu yakikaa ndani yetu, ni zaidi ya neno la maandishi. Hili ni neno linaloumba, lililoumba dunia. Na ndiyo maana aliposema iwepo nuru, aliyeumba dunia alikuwa ni Roho yule yule aliyekuwa ametulia wakati dunia iko katika hali mbovu. Aliposema iwepo nuru, Roho Mtakatifu akaingia kazini, akaanza kuumba na kutengeneza mwanga. Kwa anaposema na maneno yakikaa ndani yenu, anake lile neno ni la kuumba. Kwa nini linaumba? Kwa sababu limekuwa process ya maisha yako. Unajua, nikilisoma tu neno juu juu hapa, kwa mfano, tunajua andiko moja maarufu sana, kwa kupigwa kwako tumepona, si ndio? Lakini kama ninalisema lile neno ninapoumwa tu, lile neno litakuwa si effective katika maisha yangu. Lakini kama lile neno ni process ya maisha yangu ya kila siku, then siku nikilisema kwa tatizo ambalo linanifikia, then lile neno litafanya kazi kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu. Kwa maana hiyo ninaamini nikisema kwa kupigwa kwake nimepona, mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa mstari wetu wa leo tunaenda katika Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini Aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Mstari wa 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Kiingereza anatuambia the kingdom of God has been forcefully advancing. Nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Nianze kwanza na mstari wa kwanza, especially sehemu ya pili. Anasema, amin nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake au mwanamke hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Yesu anasema kwamba kwa wote manabii na watumishi waliotumika katika Biblia tunaowafahamu, hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Tunaambia Pasa Musa ndiyo. Abrahamu namfahamu. Tumemsikia Abraham jamani, si ndio? Baba wa imani. Musa anainua fimbo anagawa bahari katikati. Tunajua kina Yusufu, Elia, Elisha, Daudi, Solomon ambaye aliomba hekima kutoka kwa Mungu, na wengine wakina Ezekiel, Yeremia, Isaya. Yesu anasema hakuna aliyekuwa mkuu kama Yohana Mbatizaji. Kwa nini hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji? Kwa sababu manabii wote katika Agano la Kale walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu, na hata wengine wakatabiri kuhusu kuja kwa Yohana Mbatizaji ambaye atatengeneza njia kwa ajili ya Yesu. Na wanakuja Yohana Mbatizaji, yeye anakuwa daraja kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, kwa sababu huyu anaingia kama nabii kutoka Agano la Kale, anaingia kwenye Agano Jipya akihubiri kwa mara ya kwanza kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo yeye anaanza kuona ule utimilifu, japokuwa kuona mpaka mwisho, lakini anaona sasa ule utimilifu unapoanza wa yale yaliyotabiriwa na manabii wote wa Agano la Kale. And then kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba huyu mtu ni mkuu sana kuliko Musa, kuliko Elia, kuliko Adam na Hawa, kuliko Elisha, kuliko Daudi, kuliko wote waliomtangulia. Lakini Yesu anasema kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimenikamata ufahamu wangu. Anasema lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Yaani sasa sisi, maana sisi tumeshaingia, tumeokoka katika ufalme wa Mungu. Anasema aliye mdogo katika ufalme wa Mungu. Yaani yule ambaye sio mchungaji, ambaye sio shemasi, ambaye haimbi, ambaye hata kamera hashiki, aliye mdogo kabisa unayemjua hata hajulikani katika kanisa, ameingia hajaja, ameabudu leo hajaabudu, hatufahamu. Anasema huyo ni mkuu kuliko Yohana. Uko pamoja na mimi hapa? Kwa hiyo maana neno la Mungu linakupa wewe advantage ya ukuu katika ufalme wa Mungu kuliko uliowafahamu wote, tunaita majiant kwenye Biblia, si ndio? Lakini bado it doesn't make sense why sisi tumepewa hiyo nafasi ya huo ukuu, kwa sababu sasa sisi tumeona utimilifu wa kazi ya Yesu. Hata Yohana Mbatizaji hakuona utimilifu wa kazi ya Yesu msalabani. Yohana alikufa kabla Yesu hajasulubiwa. Sisi tumeshiriki au tumeona Yesu kupitia maandiko, Yesu akifa, Yesu alipofufuka, pazia lilipogawanywa katikati katika hekalu, na Yesu kufufuka na kutuambia nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa anasema kwa sababu hiyo sasa kwamba tumeona ule ukuu wa Kristo na tunashiriki nguvu aliyotuagiza au aliyotupatia baada ya kufufuka. Anasema sasa tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapanuka kwa nguvu, unaongezeka kwa nguvu, na wanaoteka ni wenye nguvu. Tunatekaje sasa ufalme wa Mungu? Maanake zile faida za ufalme zinapatikana kwa nguvu. Baada ya kuokoka, maisha ya wokovu sasa ni maisha ya expansion, ni maisha ya kuongezeka, ni maisha ya kupanuka, ni maisha ya kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hizo hatua zinadai nguvu zako za kiroho.
Kuna jitihada ya kimwili itahitajika. Tuna maombi ya siku 14 kuanzia Jumamosi jana tumeanza, leo mpaka ile Jumaa nyingine kule. Jitihada ya mwili itakuwa ni kuondoka nyumbani, kuingia kwenye bajaji au gari, daladala, upige hatua zako uje kanisani. Hiyo ni jitihada ya mwili. Lakini nguvu pia inahitajika ya roho. Unajua vitu vingi vya kiroho hatuvifanyi kwa kujisikia, tunavifanya kwa kuchagua. Narudia tena, yaani vitu vya kiroho tunavifanya kwa kuchagua. Na ndio maana anasema wenye nguvu, maana yake ni determination yako ya kutoka hapo ulipo uadvance kwenda sehemu unayotaka wewe uwe. Kwa sababu wewe binafsi unajua unataka upige hatua ipi ya kiroho. Kuna jambo gani la kimwili unalitaka? Kuna zawadi au baraka gani kwa Mungu unaitaka? Ni sehemu gani kwenye maisha yako unataka Mungu akubariki au Mungu akuponye au Mungu akupatie ufahamu na hekima yake? Wewe binafsi unafahamu. Na sasa unapofahamu, kuna hatua ya wewe kuchukua. Ndio maana anasema wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa maana nyingine, yule mtu ambaye akiokoka anaridhika, anajua kwamba nimeshaokoka nitaenda mbinguni, yule mara nyingi anakuwa sio mtu wa matokeo. Unajua kuna watu wanaokoka na wakishaokoka kwao imeisha hiyo. Yaani maana yake anasubiri siku ya mwisho tarumbeta lipigwe. Au naweza nikawa naongea naye mmoja hapa sasa hivi. Unafikiri kwamba kuokoka ni ili twende mbinguni? Sawa, hiyo ni sababu mojawapo. Lakini Yesu anatuambiaje? Great Commission inasema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Si ndio jamani? Maanake kuokoka kwetu sababu kubwa ya kwanza ni kubadilisha wale watu wa karibu yetu, na sio tu karibu yetu, Biblia inasema hata mwisho wa dunia, Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia. Maanake ni kazi ya expansion, literally kulikuza au kukuza hii jamii ya waamini ambao tunaita ni ufalme wa Mungu. Then kuna sisi ambao tumeshaokoka, kuna aina ya pili ya expansion, ni wewe mwenyewe kukua kiroho, ni wewe mwenyewe kukua kimwili, kwa maana ya zile baraka ambazo unatafuta kutoka kwa Mungu. Kwa kuna expansion ya aina mbili, ya kanisa kukua kama ufalme wa Mungu na mimi binafsi kukua au kuongezeka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha au safari ya muamini inakuwa identified kama vita, especially kwenye Agano la Kale. Hapa Yesu anasema wenye nguvu ndio watakaoteka. Hiyo ni lugha ya vita. Ukisoma Waefeso 6:12 neno la Mungu linasema kwa maana kushindana kwetu. Kiingereza kinatumia kwa maana kupigana mieleka kwetu, 12, si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa kuna ufunuo ambao haujafichika, au niseme hapa kuna siri ambayo haijafichika. Anasema kupigana kwetu si juu ya nyama na damu, na tatizo letu kubwa zaidi ni kupambana na vitu vya kiroho kwa jinsi ya mwili. Yaani advancement yetu tunapambana nayo kimwili badala ya kupambana nayo kiroho. Pastor, unamaanisha nini? Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Yabesi. Tumeshawahi kumsoma mara kadhaa hapa. Yabesi tunamsoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisudhirike. Tafsiri nyingine inatuambia ili nisisababishe maumivu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Anasema mkono wako uwe pamoja nami. Kwa Wayahudi mkono wako ulikuwa unamaanisha mamlaka ya kimungu.
Ni kama tunavyosema sasa ufalme wa Mungu, yaani ni ile mamlaka na ulinzi wa kimungu. Ndio maana ukisoma Isaya 59:1 anasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ukisoma Yoshua 4:23 mpaka 24 anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu alikausha maji ya Yordan mbele yenu hadi mlipomaliza kuvuka. Bwana Mungu wenu alifanya haya kwa mto Yordani sawasawa na kile alichokifanya au alichoifanyia bahari ya Shamu wakati alipoikausha mbele yetu hadi tulipomaliza kuivuka. Mstari wa 24 anasema alifanya hivi ili kwamba mataifa yote ya dunia yapate kujua kuwa mkono wa Bwana ni wenye nguvu, na ili kwamba kila wakati mpate kumcha Bwana na Mungu wenu. Kwa hiyo Yabesi anasema kwamba E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, mkono wako uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhurike. Mambo ya Nyakati unaiona yote mlango wa 4 inapoanza kunakuwa na mlolongo wa majina, mlolongo wa koo zile fulani akamzaa fulani, and then inapofika mstari wa 9 Yabesi anatambulishwa kama mtu aliyeheshimiwa. Alafu tunatuambia huyu mtu aliyeheshimiwa mama yake alimuita Yabesi kwa sababu ya uchungu wa kuzaa. Yaani yule mama akataka mwanawe pia ajue kilichomsibu wakati anazaliwa. Mimi nilipitia uchungu na huyu lazima ajue. Now, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na nimekuambia ufalme ni kuhusu nini? Expansion, si ndio? Sasa Yabesi naamini kabisa kuna kitu kilikuwa kimedumaa katika maisha yake. Na inavyotuonyesha ili jina lilileta kweli madhara kwenye maisha yake. Yaani alikuwa mtu naweza kusema wa huzuni kwa sababu ya huko kuhamishwa, huzuni kutoka kwa mama wake kwenda kwake. Now, neno la Mungu linatuambia Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli. Nimependa kwa sababu mara nyingine sisi tunapopitiwa na issues au tatizo la Yabesi, ilikuwa rahisi Yabesi kuita kikao cha ukoo. Sema, mama, kwa nini ulinipa jina ambalo linanipatia uchungu? Ni sababu gani ilikufanya mpaka ukafanya hivi? Lakini yeye Yabesi anaenda kumlilia Mungu wa Israeli. Then nimependa kitu alichokisema, akasema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli. Most of us, maombi yetu tunayoombaga yale tunasema ni bare minimum prayers. Yaani vile vitu ambavyo tunaviomba ni vile vitu ambavyo viko katika uwezo wetu sisi wa kuvielewa. Lakini Yabesi anasema mimi sitaki tu baraka ya Mungu, ninataka baraka ya Mungu maradufu. And then anaendelea kusema naomba mkono wako, anasema samani, anasema upanue mipaka yangu. Kipindi hiki hawa watu walikuwa wakiishi kwa kuongeza himaya zao. Bado taifa la Israeli lilikuwa lijamaliza kuteka yale mataifa yaliokuwa pembeni yake. Kwa hiyo alikuwa akihusisha pia kuteka, kama ni vijiji, kama ni miji, kuteka kitu au kuteka eneo la ziada. Anasema Mungu, panua mipaka yangu. Yaani kama leo ni ombi unasema Mungu, nataka opportunity zaidi. Mungu, fungua opportunity katika maisha yangu. Mungu, fungua network katika maisha yangu. Mungu, nifahamishe na watu ambao tutafanya mambo makubwa. Hili ndio ombi Yabesi alikuwa akiliomba. Na kwa nini aliomba? Aliomba kwa sababu kuna kitu kilikuwa introduce kwenye maisha yake ambacho kilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Kilikuwa introduce na mtu aliyempenda, alikuwa ni mama yake. Lakini jamaa kuona aibu, na imeandikwa, manake kuna mtu Yabesi, kuna mtu alimsimulia.
Lazima kuna mtu Yabesi alikaa naye akamwambia maombi alivyofanya kazi, akaeleza alivyopewa hilo jina na mama yake. Ni vitu vigumu kwa sisi kuongea kwa sababu tunawapenda wazazi wetu. Nilikuwa naongea sehemu moja nikamwambia tunawapenda wazazi wetu. Ushuhuda wangu mrahisi sana, mzee wangu wakati anaoa anatuambia sisi, anasema alimuomba Mungu amwezeshe kulea watoto kwa sababu yeye hakuwa na role model wa kulea watoto. Baba yake kwa ushuhuda wa baba alikuwa ni mzee mkorofi korofi hivi, piga bibi hivyo. Sisi hatukuwepo, kwa tumesimuliwa tu. And then baba alivooa akasema yale maisha nampenda baba. Anasemaga hivyo, na baba yake aliishi muda mrefu sana. Na hata siku babu amefariki mzee alilia sana. Walikuwa na uhusiano mzuri sana baadaye. Akasema alimuomba Mungu kwamba niwezeshe kuwa na maisha tofauti na yale niliyoyaona. Na guess what? Mungu alimsikia. Kutokana na sisi tunavyomuona yeye sasa hivi na yale anayotisimulia aliyokuwa nyumbani kwa baba yake, tunaona tofauti ni kubwa sana. Lakini ni kwa sababu alitambua na akasema. Yaani lazima utamke kitu unachokihitaji katika maisha yako. You have to say let there be light. Yaani hatuwezi tukaishi yani ile maisha kukaa na kuridhika kwamba nimeokoka nitaenda mbinguni ni sawa. Utaenda mbinguni kabisa kabisa. Lakini kuna vitu ni lazima uvitamke na kuvisema. Nini unakihitaji kwenye maisha yako? Inabidi useme nini unakitaka kwenye maisha yako. Nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 mpaka 11. Nitasoma mistari michache ili ilete context. Nitasoma yote alafu nitafafanua mistari michache. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 mpaka 11, neno la Mungu linasema, basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango la mji, wakaambiana, kwa nini tukae hapa tufe? Kama tukisema tutaingia mjini, kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Waaramu, hawa ni Wasiria au Washami, na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe. Wakati wa giza la jioni, tafsiri ya asili inasema alfajiri kwa sababu ni twilight. Kwa hiyo wanasema ile alfajiri ni saa 6 usiku mpaka saa 9 asubuhi au saa 9 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Hii inatuambia giza la jioni. Wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Waaramu. Walipofika mwanzo wa kambi hapakuwa na mtu. Mstari wa 6, kwa kuwa Bwana alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Wamisri kuja kutushambulia sisi. Kwa hiyo wakaondoka na kukimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao. Wakakimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama kilivyokuwa. Wale watu wenye ukoma walipofika mwanzoni mwa kambi, wakaingia kwenye mojawapo ya mahema, wakala na kunywa na kuchukua fedha, dhahabu na nguo, wakaenda kuvificha. Wakarudi na kuingia katika hema jingine na kuchukua baadhi ya vitu kutoka ndani yake na kuvificha pia. Nilitaka nianze tu na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hawa wakoma walikuwa katika lango la mji wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kwa sababu wakoma walikuwa watu wa kutengwa, walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine. Ndio maana sababu ya wao kuwa nje ya lango la geti la Samaria. Ndani ya Samaria kulikuwa kuna njaa, kwa sababu jeshi la Wasiria lilikuwa limezunguka na kuzuia vyakula visiingie ndani ya mji wa Samaria. Kwa hiyo wamekaa wakasema, Kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Si kuna wakati katika maisha yako inabidi uamue kusogea, kumove, hata kama hujui hatua ya pili ikoje. Yaani naelewa sana, unajua wengi si tuna akili. Na si tu akili ya darasa, lakini tuna akili ya kufikiri. Kwa kuna vitu vingine tunavifikiria sana kwa akili zetu. What if I fail? Itakuwaje kama nikiomba na Mungu asitende? Itakuwaje kama nikijitoa, nikijidhabihu, nikatoa muda wangu wa kusoma neno la Mungu, muda wangu wa kuomba, alafu nisione ninachokihitaji kutoka kwa Mungu? Itakuwaje kama nikichukua hatua ya imani na watu wakajua, alafu ninayoyaomba yasitokee? Hawa jamaa wakasema, okay, choice tunayo ni moja tu, kusogea mbele, kwenda kwenye kambi ya Washami, tukawaombe chakula, wakituua sawa, wakituacha hai sawa. Yaani maana yake ni kwamba tukienda wakituua tutakufa anyways, tukibaki hapa tutakufa anyways. Kwa choice ulionayo ni ipi katika maisha? Saa nyingine inabidi tu uchague kusogea mbele, kwa sababu Mungu ana jambo fulani analifanyaga kwa tofauti sana. Napenda kwenye lugha ya Kiingereza iliweka mstari wa 6 vizuri sana. Inasema God caused. Mungu alisababisha Washami wasikie sauti ya magari ya vita. Nimekwambia wokovu na expansion ya ufalme ni kitendo cha kivita. Unapochukua hatua ya kumsogelea Mungu, kuna vita katika ulimwengu wa roho inatokea. Unapochukua hatua ya imani kuombea jambo ulikuwa unalitaka katika maisha yako, kuna vita katika ulimwengu wa kiroho inatokea. Hawa jamaa wanachukua hatua ya kwenda mbele. Sasa wasikie walichokuwa wanakiongea. Nimesema baada ya kwanza, hata maneno yao yalikuwa yamekaa kama hayana imani. Unajua kuna wakati tunamsogelea Mungu tukiwa tumechanganyikiwa kwa sababu ya maisha. Yaani unapigwa na kitu kizito, hata kitu unachokiomba uelewe unaomba nini. Lakini humo humo utashangaa Mungu anakujibu kwa njia ya ajabu sana. Umeona jamaa wanachokisema? Jamaa, tukiingia mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Sijui kama unanielewa. Ili andiko halina imani hata kidogo. Alafu anasema kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Washami au Waaramu na tujisalimishe. Alafu kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe. And then neno la Mungu linasema wakaamka alfajiri wakachukua hatua kwenda. Nachompenda Mungu ni kwamba jamaa wakati wanatembea kwenda, wakati hawajui Mungu atafanya nini au Mungu anatenda nini. Kiingereza imeweka vizuri, imesema twilight yao wanaondoka, na kule twilight wanasikia sauti ya majeshi ya vita. Lakini kilichowafanya waondoke ni uchaguzi. Hapa hawakutumia logic ya kibinadamu. Ndio maana Biblia inasema tunatembea kwa imani na si kwa kuona. Kilikuwa kitendo cha hatari kufanya, lakini sisi hatuambiwi sasa twende kwenye kambi za wanajeshi wanaotaka kutuua. Sisi tunaambiwa kuchukua hatua kumfuata Kristo kupitia maombi, kupitia kulikiri na kulisema neno lake. Sasa lile neno sasa hivi lina nguvu ya kuangusha ngome, lina nguvu ya kupigana vita na mapepo katika ulimwengu wa roho, lina nguvu ya kubadilisha situation yako. Lakini shida ni kwamba we don't take any steps. Mwaka juzi, mwaka 2023, kijana wangu wa pili Ndaishima akarudi kutoka shule, fika nyumbani akaniambia, baba, kuna mtu amenionea shuleni. Nikamwambia amekwambiaje? Akaniambia ameniambia hivi na hivi. Nikamwambia okay, kuna sheria nyumbani kwetu, ukionewa shuleni kama kuna jambo la maonevu ni lazima uongee na mwalimu. Nikamuuliza, umemwambia mwalimu? Akasema ndio. Amefanya nini? Akaniambia hajafanya kitu. Nikasema umesema? Akaniambia hajafanya kitu baba. Nikamwambia okay, mimi naenda shule kesho asubuhi, tunaondoka wote, tunaenda shuleni kulitatua hili jambo. Mke wangu akasema, baby usiende. Mke wangu ni mtu wa amani sana. Ananiambia baby usiende, usiende.
Ili ipotezee, yani hawa watasolve shuleni. Nikamwambia, we Mwamba sikasema wamembuli huyu. Ndio. Okay, let's go. Neema akasema leo hata mimi mara nyingi tunaendaga wote asubuhi. Akasema leo mimi siendi nayo, nenda mwenyewe. Tukaondoka mimi na watoto. Rumisha akaenda darasa lake na Ndai tunaenda kwenye corridor darasa lake pale. Watoto ndo wamekaa wanasubiri kuingia darasani. Naambia Ndai, mwalimu wako yuko wapi? Akaniambia mwalimu simuoni, lakini namuona kama assistant anakuja. Nikamwambia okay. Sasa tuliposimama, yule kijana ambaye alikuwa anambuli alikuwa pembeni. Ndai akaniambia ndo huyo hapa. Nikasema ndo huyo, nikamgeukia. Nikamwambia sasa sikiliza Mwamba. Huyo hapa mwanangu. Uruhusiwi kumbuli huyu. Kama una tatizo mwambie mwalimu. Sasa ule unajua ukiwa umesimama mtu mzima na mtoto amekaa unaonekana mkubwa sana. Kwa hiyo jamaa ananiangalia yuko, yes sir, yes sir. Nikamwambia okay. Namaliza kuongea, mwalimu wake anakuja. Nikamwambia mwalimu, mwanangu sikupa malalamiko. Akaniambia alinipa, lakini unajua watoto. Nikamwambia sasa sikiliza mwalimu. Mwalimu, wewe ndo mlezi wa watoto ukiwa hapa shule. Umenielewa eh? Kwa hiyo haya mambo naomba uyasolve. Usipoyasolve mimi mtakuwa mnaniona mara kwa mara hapa. Oh sawa baba Ndahishima, it's okay, tuta nani? Okay sawa sawa. Ikaisha. Sasa wakati naongea na ule kijana, ungemwona Ndai. Ndai ana smile yani kama vile umeona eh? Ile issue ikaisha. Mwamba kumgusa tena mpaka kesho. Mpaka kesho. Sasa bwana, pale shule kuna kikundi cha maombi ambacho mke wangu mara nyingi anaendaga. Akafika kule kwenye kikundi cha maombi akaambiwa, akarudi akaniambia, mume wangu, wale wa mama wa shule wanasema usicheze na Baba Rumisha. Usicheze na Baba Rumisha. Nikamwambia, that's good. Nikamwambia I like that. They know not to mess with my kids. Akasema mume wangu. Nikamwambia ndio hivyo sasa. Umeona? Sasa sisi maisha yanatubuli. Shetani anatubuli, alafu tunanyamaza. Kimya. Yabesi aligoma. Yabesi akamwambia Mungu, sikia, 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 sikia. Mungu, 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 Mungu. Mungu, ili jina mimi silitaki. Now, sikiliza, Yabesi akubadilisha jina, lakini aliomba kinyume na effect za lile jina. Kwa lile jina likauliwa nguvu yake na maombi ya Yabesi. Come on somebody. Mungu anampa Yabesi majibu ya maombi yake. Sasa siri ya kujibiwa maombi ya Yabesi iko katika kitabu cha Yohana tulichokisoma. Maneno yangu yakikaa ndani, lile neno la uumbaji. Yaani Yabesi alikuwa akiomba, alikuwa anamaanisha. Yabesi anasema unibariki kweli kweli. Yaani unaona huyu mtu alikuwa amejawa na huzuni kiasi gani moyoni mwake. Yaani akamwambia Mungu, mimi sitaki baraka za kawaida, nataka baraka zile zenyewe kutoka kwake. Alafu akasema upanue himaya yangu. Ongeza wigo wa maisha yangu, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni influence, yani niongeze. Unajua mtu akikwambia panue himaya yangu ni panua kila kitu. Yaani niongeze katika kila sekta. Kama ni ndoa kuibariki, kama ni kazi kuibariki, kama ni influence kuibariki, kama ni network Mungu akupatie. Yaani unaposema Mungu panue himaya yangu, unaomba juu ya kila kitu katika maisha yako. And then Yabesi anasema mkono wako uwe juu yangu. Umeona maombi yake alivyokaa? Sio tunaomba baraka, Mungu nibariki, nibariki, nibariki katika jina la Yesu, amen. Mwamba alikuwa very systematic. Akasema mkono wako, yani mamlaka yako, ni kama kusema hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani. Kwa sababu mkono wa Mungu ndio mamlaka yake. Anasema mamlaka au ufalme wako uwe katika maisha yangu. And then anamwambia kitu ambacho sisi hatuombaji. Anamwambia uniepushe na uovu. Yesu anasemaje? Baba yetu uliye mbinguni, kwenye sala anasemaje? Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule. Ni ombi kubwa sana la kuomba kama Mkristo. Ni ombi kubwa sana la kuomba. Kwa sababu anajua hizo baraka zinapokuja, influence inapokuja, himaya inapopanuka, lazima shetani anataka kukutega umkosee Mungu. Kwa ananiambia niwezeshe kujua hila za shetani. Niwezeshe kuona shetani anapotaka kunitegea ili niishi maisha ya kukupendeza.
And then mwishoni ombi lake nimelipenda kitu alichokisema, anasema ili nisidhurike. Kwa sababu unapomkosea Mungu unaweza ukadhurika kiroho au kimwili. Tafsiri nyingine nzuri inasema ili nisisababishe maumivu kwako mwenyewe na kwa watu wengine. And then Mungu, neno la Mungu linasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu alimjalia kwa sababu jamaa alikuwa anayazungumza haya mambo na alikuwa anayaprocess maombi yake kwenye ufahamu wake. Mungu anamjibu Yabesi maombi yake. Tunamkumbuka Gideon, ukisoma Waamuzi hatuna muda wa kutosha. Lakini Mungu anapomtokea Gideon, kwanza anamtokea kama malaika, anajitambulisha kama malaika, and then ukiendelea kusoma inamtambulisha kama Mungu. Anapomtokea Gideon anamwambia ewe shujaa. Gideon anamwambiaje Mungu? Gideon anaambia Mungu, mimi ndio mdogo katika kabila letu na kabila letu ndio the weakest katika ukoo wetu. Lakini Mungu anamuita shujaa, mtu aliyekuwa anakimbia. Inanionyesha kabisa kwamba Mungu akuangalii wewe vile watu walivyokulebu au vile wewe ulivyojiona. Kwa sababu yeye alijiona kama mnyonge, kama mtu asiyefaa, kama mtu aliyedharaulika. Huyo alikuwa Gideon. Yabesi alionwa yeye hivyo na mama yake. Wale wakoma jamii iliwatenga na kwa sababu ya kanuni na sheria za Musa. Lakini kuna hatua za mwanadamu kuchukua. Pale ambapo mazingira yameshepu ufahamu wako au pale mazingira ambapo yamebana usipanuke, kuna hatua ya kuchukua ili Mungu afanye katika maisha yako. Mungu atafanya si tu unapoomba, lakini unapoomba na kuchukua hatua kuhusiana na yale maombi au maneno na matamshi yako uliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza series ya mahusiano. Ni sawasawa mimi binafsi nimwombe Mungu kuhusu ndoa yangu, alafu ninaporudi nyumbani kauli yangu kwa mke wangu imebaki vile vile, maisha yangu kwake yamebaki vile vile, lakini maombi yangu naomba Mungu tupe upendo, Mungu zidisha upendo ndani, Mungu anakuangalia sana, mwamba, sikiliza, unachokiomba na unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Inabidi yale unayoyaomba, yale unayoyasema na yale unayoyafanya yaendane. Wale jamaa wakoma walivyosema, bwana, kwani tukae hapa mpaka tufe? Hawakukaa pale. Walinyanyuka na kuondoka. Sasa unajua kuna Wakristo wengine tunaishi maisha ya kurelax sana. Yaani ukishaokoka mwanangu, yani mtu wa kusubiri. Unasema kwenye Isaya, wamngojao Bwana ndio andiko lako. Wale wamngojao Bwana, mchungaji, andiko limesema tumngojee Bwana. Lakini ukimngojea Bwana, Biblia imetoa tafsiri nzuri sana pale. Imesema unapomngojea Bwana unakuwa kama tai. Yaani kungojea kwako sio kukaa. It doesn't mean to be stationary. Kumngojea Bwana maana yake wewe Bwana ni muindaji wa kiroho wa baraka za kimungu. Kwa sababu tai pale anapotajwa tai, kungojea kwake, mawindo yake tai anaruka juu sana. Sana sana sana. Anaangalia windo lake liko sehemu gani. Ndio maana umelinganishwa na tai. Haujalinganishwa na wanyama gani wanasubiri sana jamani? Konokono au nani? Yupi mnyama ambaye akikaa amekaa? Simjui. Lakini neno la Mungu linasema utakuwa kama tai. Kwa hiyo maana yake unaposubiri sio kwamba umekaa stationary chini. Unasubiri ukiwa unapiga hatua katika maombi, unapiga hatua katika kulisoma neno na kutamka kile unachokihitaji katika maisha yako. Na ninajua hapa sasa hivi wote mnaandika notes. Au wengi niseme mnaandika notes. Wengine mtaambia mchungaji nachukua mental notes. That's okay. Don't worry. Lakini nikija kuuliza notes zenu kila mtu zitakuwa tofauti. Kwa sababu kila mtu anasikia kile kitu ambacho Mungu alitaka asikie. Kila mtu. Kwa hiyo wewe sasa una kazi ya kufanya. Haya maandiko niliyosoma hapa ni muongozo tu wa wewe kutaka ku forceful advance au kutaka kuteka zile faida za ufalme wa Mungu kwa nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalizie na andiko katika kitabu cha Mathayo, tunalijua sana ili Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, ninasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hii ni tafsiri ya neno mtafunguliwa mlango, kwa kuwa kila aombaye hupewa au hupokea, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Napomaliza nataka nikuonyeshe tu kitu kidogo sana hapa. Hapa kuna actions tatu. Kuna kuomba, alafu unapotoka kwenye kuomba tunaenda kwenye process ya pili. Kuna kutafuta, alafu unapotoka kwenye kutafuta unakwenda kwenye kugonga. Sijui sasa katika Kiswahili nitawekaje. Tunaanza katika process ndogo ya kuomba. Unaomba Mungu, naomba Mungu, naomba, naomba, naomba. Basic. Au unaweza kusema mild. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye medium, kutafuta kutoka kwa Mungu. Unapotoka kwenye kutafuta tunakwenda kwenye extreme, kugonga. Yaani ni njia ya maombi kwa mtafutaji au mtu ambaye anataka kuuteka ufalme kwa nguvu. Sasa kuna watu wanaishia kwenye step ya kwanza, wanaomba basi. Na mchungaji, nimeomba sana sana, nimeomba, nimekuwa naomba kwa muda mrefu. Yaani mchungaji huwezi elewa. Yaani mahubiri yako leo yameendana kabisa na maisha. Nimeomba lakini sijapata. Yaani mahubiri yani yamenigusa ila nimeomba sijapata, sijapata. Swali nitakuuliza, umeomba umetafuta? Sijajua mchungaji kama nimetafuta, lakini nimeomba. Nimeomba. Inabidi uombe. Ukiona hujapewa tafuta. Ukiona hujapewa gonga. Mwamba unagonga mpaka atafungua tu mlango. Usiishie peke yake kwenye kuomba. Ukishamaliza kuomba unaona bado halijatosha, tafuta. Ukiona umepata lakini hujapata kikamilifu, gonga. Hiyo ndio hiyo process yako ya maombi. Na hizi siku 14 ninataka nikutie moyo, usiishie tu kwenye kuomba. Nenda omba. Pasua mbingu kwa kutafuta. And then pasua mbingu kwa kugonga mlango. Tafuta ufalme na faida zake kwa nguvu na utazipata katika jina la Yesu Kristo. Usikubali shetani akuonee. Kama Ndaye asingeniambia nisingejua chochote kilichotokea katika maisha yake. Mpaka leo nisingejua. Kwa yule jamaa angekuwa anamuonea mpaka leo na angekuwa anajiona mbabe kwa mwanangu. Lakini kwa taarifa yako, yule bwana anamheshimu sana mwanangu sasa hivi. Kwa sababu alisema, na huwa namuuliza vipi, akasema hajanisumbua, yani sasa hivi hata anisumbui. Lakini sisi tumekaa tuna maandiko tunayo, na ahadi tunazo, na uhakika tunao, na mara nyingi ukichunguza katika maisha yako kuna vitu umekwisha kuomba na Mungu amekwisha kukupatia. Ni kwamba unajua kwamba hicho ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni baraka kutoka kwa Mungu. Nikutie moyo siku ya leo unaposimama. Hebu achana na ile hali ya wokovu wa kuridhika. Pamoja na kwamba tutakwenda mbinguni, na pamoja kwamba sababu ya kwanza ya kuokolewa ni ili tusiende motoni, lakini pia sababu nyingine ni kuishi maisha ya ushindi kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama pale ulipo asubuhi ya leo. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Na nguvu hiyo tunaipata katika neno la Mungu. Nguvu hiyo tunaipata kwenye maombi. Hiyo nguvu tunaipata tunapojitanabaisha na Kristo kila siku. Ni nguvu ambayo unaipata tu ukiwa na mahusiano na Kristo. Ukiwa na mahusiano kwa maana ya kujikabidhi mbele za Mungu na kumpa maisha yako akuongoze. Nitaanza kuuliza siku ya leo, kama uko hapa au unatuangalia katika mitandao ya jamii, kama hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, unasema nataka nianze safari ya kutembea na Yesu, nataka niingie ndani ya ufalme, niwe mtoto wake katika ufalme wa Mungu, Ili na mimi niweze kudai na kuteka ufalme na zile faida za ufalme kwa nguvu, ili niweze kuomba kupanuliwa himaya yangu, ili niweze kuomba baraka za Mungu kweli kweli, baraka zinazopita ufahamu wangu, ili niweze kumwomba Mungu mkono wake na mamlaka yake iwe na mimi, ili niweze kuomba kwamba Mungu aniepushe na uovu ili nisidhurike. Ni maombi yangu asubuhi na mchana wa leo kwamba hebu anza na kubali kukabidhi moyo wako kwa Kristo asubuhi ya leo. Kama uko mahali hapa, kama unatutazama kwenye mitandao ya jamii na hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako mmoja na mmoja ukauweka kifuani. Sisi kama kanisa ninaomba tuombe pamoja na wale watu wanaofanya ukiri huu kwa mara ya kwanza. Hebu kwa maneno yetu tuseme, E Baba, tunakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu, ili niwe mmoja mwa watoto wako ndani ya ufalme wako. Nataka ahadi hii ya ufalme ya kuuteka ufalme kwa nguvu iwe ya kwangu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa neema na rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.